Mimi na swali hapo na kubwa hasa Heavyweight Dula, nataka kuuliza kutoka kwenye hilo hilo eneo. Simba Sports wamepokewa pale uwanja wa OR Tambo South Africa, na wataanza safari kuelekea mji ambao mchezo utachezwa. Kwa jinsi ambavyo Simba ametoka uwanja wa New Amaan Complex, wewe ulikuwa shuhuda na ulizungumza mengi. Bao moja tulizungumza kabla ya mchezo, ukaziona bao nne. Kwa nini kwanza moja na mechi ya marejeano unaiona nafasi ya Simba kwa kiasi gani kutokuruhusu zaidi ya mabao mawili ili ijihakikishie nafasi ya kwenda fainali?
By the way, prediction yangu haikwenda wrong sana kwa watu waliofuatilia. Of course nilisema kwamba Simba ana possibility ya kushinda kuanzia mabao 3 mpaka 4. Na ndo uhalisia ilibidi iwe hivyo kwa sababu Simba wame create chance kubwa zaidi 4 kwenye mchezo. Big chances, maana big chances ni kitu tuseme ni ile moment ambayo umepata nafasi ya wewe kuweza kufunga bao kirahisi lakini ukadamu hiyo nafasi. Hiyo tunaita big chances, lakini inakuwa big chances missed, umeipoteza. Kwa hiyo Simba wali create big chances 4 by the way, na walikuwa na uwezo wa kufunga bao. Kuna nafasi alipata Steve Desse Mukwala, kuna nafasi ambayo imelalamikiwa sana alipata Jean Charles Ahoua, hizo mbili. Kuna nafasi alipata Shomari Kapombe, na kuna nafasi ambayo pengine Elie Mpanzu angeweza kufanya attempt mapema zaidi na pengine angeweza kufunga bao kutokana na accuracy yake ya kupiga pengine, na zingine ambazo sio zile big lakini zingeweza kuwa goal scoring opportunity kwa Simba zilipatikana. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba Simba walikuwa na uwezo huo, lakini watu unajua watu wengi ni kama vile wamezungumzia huu ushindi kama sio chochote kuelekea katika mchezo wa marudiano kule Durban.
Furaha ya wana Simba
Yani sio wana Simba tu, mpaka kwa wadau na watu wengine wengi. Lakini lazima niwaambie ukweli, ukiachana na mambo ya rakamu la hadhi, namba ya bahati, manake goli 1-0 kwenye historia ya kombe la shirikisho inaonyesha ukishashinda first leg 1-0 kuna possibility kubwa uka progress kwenda hatua inayofuata. Lakini tuachane na hayo mambo. Tukija kwenye uhalisia, Stellenbosch hawana cha maana ambacho wanaweza kukifanya kule kwao.
Wow.
Yes, hawana cha maana kubwa watakacho. Yaani nikwambie kitu kimoja, hawa wamefungwa magoli
pale Durban hawana cha kufanya basi.
Msimu huu timu pekee ambayo imeweza kuifunga Stellenbosch kwake ni RS Berkane peke yake katika timu zote ambazo wamecheza na Stellenbosch. Ambaye ameweza kuwafunga Stellenbosch ni nani? RS Berkane. Na RS Berkane ndio timu ambayo imemfunga huyu Stellenbosch mabao 8 kati ya 10 ambao wamesha concede kabla ya bao la Simba la 11. Menelo alikuwa yeye mabao 8 amefungwa na RS Berkane, manake alikula 5 Morocco akaenda akapigwa 3. Sawa. Sasa kwa hiyo ukiona timu ina elements kama za RS Berkane, manake ina elements za kuweza kumfunga huyu nje ndani. Na hiyo timu ni Simba Sports Club.
Unaiona hapo.
Of course ina element kama za RS Berkane kwenye michuano hii. By the way, lazima nikwambie ukweli. Simba Sports Club ina element kama za RS Berkane, na ukijaribu kufuatilia utagundua katika pasi ambazo Stellenbosch wali attempt pasi 304 dhidi ya Simba katika dimba la Amani Stadium zinakuwa pasi chache zaidi ku attempt katika michezo yote ya ligi, namaanisha katika michezo yote ya CAF Confederation Cup msimu huu so far. Sina nielewa, lakini attempt 4 ambazo walizifanya hawa Stellenbosch, moja tu ikifanikiwa kulenga lango na tatu zikienda nje ya lango, zinakuwa attempt chache zaidi kuzifanya katika michezo yote ambayo wameshacheza so far. Sina nielewa, lakini by the way kama haitoshi, ni Simba Sports Club na RS Berkane pekee ndo zimeruhusu hawa Stellenbosch kupata shot moja on target katika michezo yao ya nyumbani.
Okay.
Ni Simba Sports Club na RS Berkane.
Kuna record ambayo imejitengeneza katika uwanja, mechi ya uwanja wa New Amaan Complex.
Of course, kwa sababu katika michezo mingine yote wamefanya at least attempt 2 kuendelea. Ni RS Berkane na Simba Sports Club peke yake ndo zimeruhusu hawa Stellenbosch kufanya attempt moja on target katika michezo yao ya nyumbani. Na kama haitoshi, ni hawa Stellenbosch wamefika katika boksi la Simba mara 14. Wamefanya touches kwenye boksi la Simba mara 14 ambao ni touches chache zaidi, ikifungamana na zile touches ambazo wamezifanya kule nchini Morocco pia ni mara 14, ikifuatiwa na Zamalek mara 15, lakini Zamalek alikuwa away kule South Africa, lakini still Zamalek aliweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo kwa tafsiri haraka haraka, huoni kama Simba wana hizo element za kuwa timu tishio kama RS Berkane? Na pia kama haitoshi pia hawa Stellenbosch hawakutengeneza nafasi yoyote kubwa, zero big chances creation kwenye mchezo dhidi ya Simba. Sasa from nowhere to Simba, yani hawa Stellenbosch waje kuwa tishio second leg, sio jambo rahisi.
Umenielewa?
Nina swali na nina swali hapo hapo kwenye hizo records ambazo umezizungumza, Heavyweight Dula. Mnyama Simba ni miaka mingi imepita tukizungumza 93 alivyocheza fainali ya kombe la shirikisho, mpaka sasa hivi tunazungumza karibuni miaka 30, si ndivyo? Hapo tunazungumzia hapo. Kwenye era yako wewe umeishuhudia Simba ikiwa nusu fainali.
Finali.
Katika hii historia na namna ambavyo kikosi cha Mwalimu Fadlu Davids alivyokibeba mabegani kuhakikisha Simba inavuka kwenda fainali, mnyama ana uhakika wa kupita kwa RS Berkane, kwa sababu RS Berkane amejitengenezea nafasi kubwa zaidi ya bao alizozivuna nyumbani kwake kabla ya kwenda kumalizana na Constantine.
Yeah, of course swali zuri, lakini lazima niwe mkweli. Simba bado yupo kwenye nusu fainali na ana kibarua, ana mechi ya pili second leg dhidi ya Stellenbosch. Huwezi ukaanza kuiongelea fainali kabla ya kuiongelea, na still huyo RS Berkane sio 100% yupo fainali.
Nusu fainali.
Sawa, ameshinda bao 4-0 kwake, lakini kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Nafikiri unajua, unafuatilia michuano ya Champions League 2018-19, sawa. PSG walishinda mabao 4-0 nyumbani, unaelewa? Lakini wakaenda Camp Nou pale wakapigwa 6-1, alafu ndo mpaka leo inashikilia greatest comeback ever kwenye Champions League history.
Record. Haijawahi kujirudia bado hiyo.
Sio, umeelewa? Yeah, kwa hiyo michuano hii pia inawezekana, lakini Simba Sports Club nafikiri ndio inashikilia the greatest comeback, away comeback kwenye history ya football. Ilifanyika pia kwenye michuano hii ya African Club of Champions Club. Hiyo miaka 1979 huko walipigwa 4 nyumbani wakaenda wakashinda 5 away Zambia. Sawa? Kwa hiyo still tusibase sana huko kwa RS Berkane na nini na nini, kwa sababu mimi nitakwambia kitu kimoja, tofauti ya RS Berkane na Simba ni ndogo sana kwa haraka haraka. Simba ndo timu iliyotengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye michuano hii so far, nafasi 26, lakini nafasi 20 wameweza kuzidamu, wameshindwa kuzitumia. RS Berkane nafasi wanazozitengeneza wanatia vyuma, wanatia vyuma. Hiyo ndo tofauti.
Wanazitumia. Okay.
Na ndo tunaita quality ya mchezaji mmoja mmoja inatofautiana kwenye maeneo kama hayo, decisive moments zile. Wachezaji wa Simba bado wanahitaji kukua, wanahitaji kugrow, wanahitaji kuingia kwenye hii michuano taratibu. Na usidhani kwamba hawa wachezaji watakaoipeleka Simba labda fainali msimu huu watakuwa na performance ile ile msimu ujao. Maanake kuna vitu vingi watakuwa wamegain, wanajifunza na maybe wanaweza waka exploit vizuri michuano inayokuja. Sasa kabla ya kufika fainali lazima umtoe huyu Stellenbosch, na kumtoa lazima umjue weakness zake, strength zake. Sipo hapa kumuelekeza Fadlu nini cha kufanya. By the way, anawajua Stellenbosch kuliko unavyowajua mimi. Na yule ni kocha professional na anajua kazi yake. Lakini mimi kama mdau wa soka kuna vitu ambavyo nimevinotice na nimeviona ambavyo Simba Sports Club maybe wakivifanya vinaweza vikawarahisishia nafasi yao ya kuweza kuingia fainali katika uwanja wa away.
Tupe huo jicho lako limeona nini ili na sisi tuweze kupembuka
Jambo la kwanza, watu wengi walikuwa wanamzungumzia Ahoua vibaya msimu huu. Of course, by the way, hata kwenye mechi iliyopita amekosa bao la wazi, kwa hiyo inamtengenezea mazingira yeye kushambuliwa, lakini ni key player kuelekea kwenye mchezo uliopita.
kabisa kwenye mechi.
Sio hivi hivi. Jean Charles Ahoua ni key player kwenye mchezo unaokuja, si hivi hivi. Ni kwa sababu ya weakness ambazo wako nazo Stellenbosch. Nafikiri unaelewa timu pekee ambayo imemfunga Stellenbosch katika dimba lake la nyumbani, yani akiwa nyumbani Stellenbosch, ni RS Berkane. Na mabao mawili kati ya hayo matatu yametokana na set play. Umeelewa? Free kick ya kwanza inapigwa na, of course inapigwa na Yusuf Mahri. Yusuf Mahri anaipiga indirect free kick alafu inamaliziwa na Yusuf Zaudi wajina wake. Umeelewa? Bao la kwanza. Lakini bao la pili linapigwa na Ayub Al Khairi. Ayub Al Khairi anapiga indirect free kick kwenye near post, inaguswa na Yusuf Daudi ambaye alijiposition kwenye hilo eneo, anapiga chuma cha pili katika scenario zile zile, eneo lile lile. Ukiniuliza mimi mchezaji gani ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga indirect free kick kwa upande wa Simba Sports Club, nitakwambia ni nani? Ni Jean Charles Ahoua, na ndio mchezaji ambaye ameingia kwenye record book kwa sababu bao lake la free kick aliloifunga linakuwa ndo bao la kwanza hawa Stellenbosch wana concede msimu huu la free kick kwenye ligi, kwenye MTN, kwenye wapi, kwenye wapi, la kwanza kwenye indirect free kick, direct free kick ni la Jean Charles Ahoua. Haya mawili ya RS Berkane ni ya indirect free kick.
Indirect
Kwa hiyo tayari ameshaingia kwenye record book. Na ndo mchezaji ambaye naamini anaweza kupiga indirect free kick za kuweza kuwasumbua kwa sababu wameconcede. Lakini sio tu kwenye set play ya indirect free kick, hata penalty ni set play. Wali concede penalty hawa katika mchezo wa away dhidi ya Stade Malien. Umeelewa? Penalty hiyo ilifungwa na Dauda Coulibaly. Lakini tunazungumzia mabao matatu sasa hayo ambao wameconcede kwa aina hiyo. Kwa hiyo Simba Sports Club wanapaswa kuhakikisha wanatumia vyema set pieces, set play Waboreshe zaidi matumizi yao ya set play, wasipoteze kwenye kona, kwenye indirect free kick, kwenye penalty ikitokea wamefanikiwa kupata penalty waziconvert. Umeelewa? Kwa sababu hao wachezaji wao sometimes wanakuwa aggressive na wanaweza wakapelekea kusababisha penalty. Umeelewa? Lakini jambo la pili, Simba Sports Club of course inafanya fanya attempt za nje ya box. Simba wajitahidi kuboresha, wafanye attempt, kwa sababu by the way hawa jamaa wameconcede mabao ya mbali, umbali mrefu. Nafikiri katika mchezo huo huo dhidi ya RS Berkane, RS Berkane walikuwa away wakicheza pale South Africa dhidi ya hawa Stellenbosch. Kuna mwamba anaitwa Reda Haji alipiga shuti kali akipokea mpira akiwa nyuma ya safu ya kiungo ya Stellenbosch, akiwa peke yake anapata nafasi ya kudrive na kuachia kombora kali ambayo lilimshinda Sage Stevens. Lakini sio haikuishia hapo. Umeelewa, kuna mwamba anaitwa Haman Madjan wa Stellenbosch, ni kiungo wakati wa Stade Malien, alipiga kombora kali katika mchezo ambao walishinda kwa mabao 2-0 wakiwa Mali kule wenyeji, na bao lao hilo kabla ya lile la penalty walianza kufunga kwanza ili bao la attempt ya mbali ambalo limefungwa na Hamad Madjan, kiungo huyu, bonge moja la midfield lilipiga shuti kali na likamshinda pia Sage Stevens. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unapata picha haraka haraka kwamba hawa mashuti ya mbali yanawasumbua, na maybe kama Simba wataboresha vizuri matumizi yao ya kufanya attempt. Na by the way kuna wachezaji ambao wanaweza kufanya attempt za mbali na ikawa na power ya kutosha kumsumbua goalkeeper, akiwemo Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis Prosper. Ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kupiga. Hata Yusuf Kagoma by the way, ingawa alivyokuja Simba hapigi sana, lakini anakumbukwa vizuri attempt zake ambazo amekuwa akizifanya na kuzalisha mabao akiwa Singida United, akiwa Singida Big Stars na timu zingine alizopita. Sawa. Hilo ni eneo muhimu sana wanabidi wafanye. Lakini by the way, katika mchezo ambao walifungwa na RS Berkane walikuwa na matumizi makubwa ya maanake umiliki mkubwa wa mpira karibu 61%, ikiwa ndio mechi ambao walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa katika mechi zake za nyumbani msimu huu. Na pamoja na kumiliki kwa 61% wa Stellenbosch, lakini waliweza kupoteza. Kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba ili umiliki mpira especially kwenye mechi hizi za barani Afrika, safu yako ya ulinzi inabidi formulate ile high defensive line, icheze karibu na safu yake ya kiungo, lakini icheze karibu na safu yake ya ushambuliaji. Kwenye high defensive line maana yake kutakuwa kuna distance kubwa baina ya mlinda lango wako na safu yako ya mwisho ya ulinzi. Simba Sports Club ni timu kubwa, inatakiwa iangalie jinsi gani inaweza kutumia hiyo space nyuma ya safu ya ulinzi ya Stellenbosch. Kama itatokea Stellenbosch wameamua kucheza ule open play, kwa sababu tayari wako nyuma kwa goli moja kwenye aggregate, watahitaji kupush. Ili upush lazima timu yako icheze kwenye high defensive line kwa ajili ya kujaribu kupress na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu ukipress alafu ukapress safu yako ikakaa low, maana yake utaacha space kubwa sana nyuma ya safu yako ya kiungo, jambo ambalo linaweza likapelekea pia madhara vile vile. Kwa Simba Sports Club nilivyoiona, inapenda kufanya build up kutokea nyuma, manake zinapigwa pasi fupi fupi kutoka kwa mlinda lango kwenda kwa beki, beki kwa full beki na vitu kama hivyo, kwa ajili ya kuinvite pressure, then wapite kupitia safu yako ya kiungo pale, wapige mipira kwenye eneo la kiungo, then wa progress kupitia eneo la katikati. Sasa muda mwingine Simba inatakiwa iboreshe kwenye hilo eneo kwamba pindi ambapo timu sasa imekabia kwenye mid block na safu yake ya ulinzi iko juu, yani high defensive line, mabeki watumie nafasi hiyo. Kwanza unabidi Simba waboreshe wale runners wao waweze kufanya runners kwenye channel zile za walinzi wa mwisho wa timu pinzani, then beki apige mpira mrefu nyuma ya safu ya ulinzi, kwa sababu walinzi wa Stellenbosch hawawezi kukimbizana kwenye 1v1, sio wazuri na hawawezi kukimbizana na washambuliaji. Na Simba of course imebarikiwa wachezaji wengi wenye kasi. Elie Mpanzu anatakiwa apewe mipira kwenye hiyo channel na kufanikiwa kuingia kwenye half space na kuweza kutengeneza mabao au kwenda kuscore kama anavyofanya Yusuf Zaudi, si ndio? Inatakiwa wafanye hivyo kwamba muda mwingine unapiga mpira mrefu, kwanza unajipunguzia wewe pressure kwa sababu upo away na maybe error yoyote ndani ya eneo lako, ukifanya blunder yoyote kwenye build up automatically unazalisha turnover ambayo inaweza ikawa ni best goal scoring opportunity kwa upande wa timu yako. Kwa hiyo utakuwa muda mwingine upige mpira mrefu nyuma ya safu ya ulinzi, at the same time unakuwa umeshaivuka zile line mbili za pressure za press ya timu pinzani. Inavyotokea kuna mshambuliaji mwenye uwezo mzuri wa kumiliki ule mpira na kuwabeat walinzi na kwenda kuscore, tayari unakuwa umetengeneza opportunity. Na hao wana uzoefu, wana udhaifu wa kushindwa kukabiliana na mipira ya aina hiyo. Kwa hiyo wakizingatia haya ambayo nimeyazungumza, by the way Fadlu anajua kuzidi mimi ni siwezi nikasema nina chochote cha kusema, naweza nikamshauri, lakini kwa nafasi yangu naweza nikashauri hivyo. Sawa? Na hii ndio michuano ambayo mimi napenda kuizungumzia kwa sababu hakuna yale Mataputapu yale hapa na pale,
Wataalamu wa lugha wanasema malinjilinji.
malinjilinji, sijui mara kipa sijui kamgea fulani afunge, sijui kaipanchi sijui kaiokota afu kamgea, au kuna moja kaipiga na mguu hivi pa kafunge goli kaliacha kule.
Tako. Bana.
Sasa huku hamna mambo hayo bwana. Umeelewa?
Peleko huku haipo.
Huku mtu anafanya mistake kwa sababu ya kulazimishwa. Sio anafanya maksudi mpaka kocha anaenda na, unajua mpaka inafika extent kocha analalamika kwamba fulani kafanya hivi goalkeeper yetu sijui.
Dalili mbaya za.
Hiyo ni dalili mbaya. Maanake kocha anaweza akafanya jambo akadefend kwamba mchezaji wangu hivi na hivi naamini pale na nini, kama alivyofanya huyu akakosa goli la wazi, lakini imeonekana ni sasa kuna zile blunder ambazo mpaka kocha mwenyewe anashindwa kukutetea, anaona hapa sio kweli.
Ni mistake za kimchezo na nini. Mistake za kimchezo.
Sasa hii of course hii ndio michuano ambayo mimi nimefocus.
Anaamua kusema sasa wamepeana ndugu yangu.
Na mimi labda niwaambie tu Simba Sports Club wa focus kuchukua hii michuano ni muhimu zaidi kuliko of course ni muhimu kuanzia financially status ya timu, bwana tuna kombe la shirikisho barani Afrika. Alafu by the way ukiangalia zile top 4 ya timu zote zina vikombe vya Afrika.
Vikombe.
Kwa hiyo Simba pale inatakiwa ipambane iwe na hilo kombe.
Kasoro Simba pale sasa ilipo inatakiwa inabidi pambane.
Na by the way opportunity ipo hii hapa kwa sababu nishakwambia hawana chochote ambacho wanaweza kwenda kukifanya kwenye huu mzunguko wa pili, hiyo timu ya Stellenbosch. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi nawatakia kila la kheri. Na mechi hiyo naweza nikasema kwamba possibly inaweza kamalizika kwa sare ya bao 1-1 bila shaka.
Second leg Heavyweight kaielezea vilivyo kuelekea mchezo wenyewe wa tarehe 27. Nasi tunaomba tuweke nukta, tutafungua kurasa nyingi zaidi kabla ya tarehe 27 kuiangazia mengi kutokea South Africa, lakini sisi tukiwa jiji la Dar es Salaam kuendelea kuzungumza football, na kama hivyo tunavyokuambia yeye upande wake ni huo, klabu bingwa shirikisho hizi mizengwe, basi acha iendelee. Tutakaporejea tutakwambia. Uwe na wakati mwema.